Mikiki mikiki ya NBC Premier League inatarajia kuendelea leo kwa michezo mitatu tofauti kupigwa nchini. Mabingwa watetezi wa ligi hiyo Young Africans leo saa 11 jioni watajitupa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba kucheza dhidi ya Kagera Sugar ya mkoani umo. Mchezo huo unatarajiwa kuwavutia mashabiki wengi nchini kutokana na ukubwa wa klabu hiyo. Mara ya mwisho Yanga wamekwenda katika uwanja huo kucheza na Kagera Sugar ambapo waliweza kupata sare ya bila kufungana. Hapa anaizungumzia sare tasa. Licha ya timu nyingi kuwa na michezo miwili katika ligi hiyo, huku timu nyingine pia zikiwa zimecheza mchezo mmoja, Yanga ndio wanaanza msimu leo, maana walikuwa na majukumu ya michezo ya kimataifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kagera Sugar imepoteza mchezo wa kwanza waliocheza na Singida Black Stars katika uwanja wao wa nyumbani. Mchezo mwingine wa leo unatarajiwa kuwakutanisha timu za KMC pamoja na Coastal Union katika uwanja wa KMC Complex Mwenge mjini Dar es Salaam. Huo ni mchezo wa kwanza kwa timu zote. Majukumu ya mchezo ya kimataifa kwa Coastal Union ndio yalisababisha mchezo huo kusogezwa mbele kutokana na majukumu haya hapo ambayo yalikuwa yakiwakabili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa mwisho utakuwa ni mchezo wa Namungo dhidi ya Fountain Gate. Mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale Lindi. Mchezo huo utakuwa ni wa kwanza kwa timu zote msimu huu, lakini kulikuwa na zuio kwa Fountain Gate kutokana na deni kutoka pale shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Fountain Gate tayari wamethibitisha malipo hayo na mchezo huo utachezwa majira ya saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi utabiri wako kuhusiana na timu hizi hapa ambazo zitacheza siku ya leo. Hapa naizungumzia Singida Black Stars, Coastal Union, KMC, Kagera Sugar pamoja na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC msimu ulioisha. Hapa nazungumzia Young Africans kutoka pale mjini Dar es Salaam. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.